Habari za leo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wote mnaonifuatilia katika kurasa wangu huu wa YouTube. Basi ninaomba muweze kusubscribe chaneli yangu hii Maneno Mekundu ili uweze kupata vipindi vya mwanzo vinavyotoka katika ukurasa wetu huu wa YouTube. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ninayeleta masomo haya ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Leo moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Na kama hujasubscribe chaneli yangu hii, ninaomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii ili uweze kupata vipindi vya mwanzo. Chaneli yangu inafundisha masuala mbalimbali yanayohusiana na tiba, elimu katika masuala ya tiba na katika masuala ya utafutaji na masuala ya ushauri mbalimbali. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890, au ukaandika ukapata namba hiyo WhatsApp ukaipata pia na Imo, au ukapata namba nyingine kwa WhatsApp au kwa Imo, namba hii unaiona hapo chini. Namba hiyo utaandika alama ya kujumlisha 254717979806. Namba hiyo inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo pia. Ndugu mtazamaji, leo ninakuletea somo zuri. Mbele yetu hapa utaona haya ni marashi. Lakini marashi nishafundisha katika somo langu lingine. Lakini marashi pia yanatumika kwa ajili ya kufukuza mapepo machafu. Utajiuliza ni kweli? Pia marashi yanatumika kuita viumbe wazuri, ina maana wale wanaotaka marohani, maana majini, marohani, na kwa yule mwenye marohani lazima wakati wote ajipulizie marashi ili kuwapa nguvu wale marohani wake, na pia atumie kukoga na akichanganya na baadhi ya dawa za kimarohani, na pia ajitulizie. Pia marashi yanainua nyota yako. Marashi ni kitu kinachonukia, kinakufanya na wewe unukie sehemu yoyote, uwe vizuri. Harufu yake ni harufu nzuri yenye mambo makubwa sana. Marashi pia ni dawa, ndugu yangu mtazamaji. Utajiuliza ni kweli dokta anachokizungumza? Ninazungumza vitu ambavyo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu ndio anayenipatia hizi elimu na mimi ninawafundisha ili na nyie ziwasaidie kwa wale mko mbali, mko nchi za mbali, mko sehemu tofauti, mko mikoa tofauti. Yanafanyikaje marashi ya namna hii? Ukitaka mambo yako yaende vizuri, mfano wale mko mbali, chukua mayai, chukua marashi yoyote, kala yoyote ile, alafu tafuta yai. Sawa sawa, eh? Ukishapata vitu hivi utakuwa unatia katika maji yaliyochemka, unachukua yai lako unatia katika maji vizuri, unachukua marashi unanyunyizia vizuri katika yale maji, alafu na ubani, alafu unakuwa unaoga ndani ya siku 7 au siku 14, alafu utaona majibu yake. Ukiwa kipindi unaoga unakuwa unanuia, unagusa mkono wako wa kulia katika maji, unaomba maombi yako kwa dini yoyote, kwa kabila lolote, iwe ni Kilugha utaomba, iwe ni Kiswahili utaomba, iwe ni Kiingereza utaomba, kwa lugha yoyote maombi Mwenyezi Mungu huwa anayasikia. Ukiomba Kilugha Mungu atakusikia. Ukiomba Kijaluo, Kichina, Kiswahili nini, basi Mwenyezi Mungu popote ulipo anasikia maombi ya aina yoyote utakayoomba. Sio lazima uende pahali pa kuombea, popote unapofanya maombi yako yanasikilizwa. Basi unayatumia kuyaoga, ukinuia shida zako, ukifanya mambo yako na kile unachokinuia basi kitaenda vizuri. Marashi haya kwa wale wengine wa mazingombwe wanatafutaga marashi ya namna hiyo. Unaweza ukashangaa mtu marashi kama haya mtu anatuwekewa katika mapua, unanielewa vizuri? Mtu anaingiziwa katika mapua yake na mwingine anawekewa, unaweza ukaona hata nyama zinatoka. Kwa baadhi ya marashi si mazuri sana, unanielewa vizuri? Na pia kuna marashi mengine ambao yanatoka kuzimu. Wewe mnachunguza vizuri marashi. Kuna marashi mengine yanatokana katika ulimwengu wa kuzimu, yanakuja katika dunia tunayoitumia. Sasa marashi yao yanakuwa si mazuri sana, harufu yake pia. Na kuna baadhi ya dini zingine wanajipaka lakini hawajui zinawaleteaga shida. Ndio maana unaweza ukashangaa wewe kila siku sehemu wanafanya ibada, wanafanya maombi, kila siku watu wanaanguka.
Sasa ni vitu vya kujiuliza wewe. Kama kila siku tunapambana na mbaya au mnapambana na shetani, sasa kwa nini kila ukiingia hapo unaanguka? Na kila siku unafanya maombi, na kila siku unafanya maombi nyumbani, unaenda huko, unaenda unadondoka. Sasa hizo sehemu zingine ukiona watu wanadondoka sana, ujue kuna nguvu nyingine tofauti iliyopo hapa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakutibu popote unapokuwa. Ukifanya maombi yako hizo ukaingiliwa na vitu vya namna. Sasa ukiingiliwa alafu ukaenda unaanguka, ndio maana wengine unaweza ukawa ulikuwa vizuri ukaenda katika sehemu fulani au dhehebu fulani ukaanza kuumwa. Ujue kule ulikokwenda sio sahihi. Na kama mfano vitambaa mnavyokuwa mnapewa, vitambaa vingine vinatoka kuzimu, vinakuja kukuvuruga wewe uzazi, vinakuja kuharibu familia yako, vinakuja kuharibu mambo mengi. Mtu anakuja anakudanganya, kitambaa hichi kitakusaidia kukulinda. Na wakati yule anayekupatia kile kitambaa, yeye ana mabodyguard, yeye ana ulinzi sijui wangapi. Anayelinda mtu ni Mwenyezi Mungu. Kwa nini yeye anakupa analindwa, alafu yeye anakudanganya nenda kachukua kitambaa kitakulinda, na yeye wakati ana ulinzi? Kwa nini yeye asiwe na ulinzi? Kwa nini yeye anakuwa na ulinzi na wakati vitambaa vinamlinda? Kwa nini yeye asingekuwa navyo vingi kuliko watu wanaomlinda? Sasa kwa mtu mwenye akili unajua ni nini kinachoendelea. Na wafundishe hizi elimu ziwasaidie. Maana mtakapokuwa mnapelekwa siko, lazima kuonyeshe hii hapa si sahihi, tafuta tiba ya namna hii, ni bladi utafute dawa au kijiti au ukajikuta kiziki ukaweka mfukoni ikae kinakulinda kuliko vitu unavyopewa hujui vinatoka wapi. Dawa kama hizi za asili tunawaonyesha wazi, ninakufundisha hichi kinafanya hivi, huu ni mti, hili ni jiwe, hii ni mkaa, hii ni ndulele, utaweka mfukoni itafanyaje? Itakulinda na wewe unaiona na macho, sio unapewa kitu ambacho hujui kimetoka wapi. Vinakuja kuwaletea matatizo katika familia, vinakuja kuwaletea shida, magonjwa katika familia, mapepo katika familia, mambo yanaharibika, mwisho unamuona Mwenyezi Mungu, kwa nini mambo yangu yanaenda hivyo? Hiyo ni elimu nimekupatia. Tumia kuoga, tumia kuoga, tumia mafuta haya na hizi perfume zitakusaidia kwa hizo Mwenyezi Mungu na mambo yataenda vizuri. Basi inshallah, kwa matatizo, kwa shida yote, unaweza kufika ofisini kwangu jijini Mwanza maeneo ya National. Pia tuna ofisi Kenya maeneo ya Nakuru Stage. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee kufuatilia vipindi hivi kwa makini ili muweze kupata neema inshallah.